Maonyesho makubwa ya mitindo ya Swahili Fashion Week kwa mwaka huu yatafanyika tarehe 5 mpaka 7 mwezi Desemba katika hoteli ya Sea Cliff jijini Dar es Salaam na kuleta pamoja wabunifu wapatao 24 kutoka ndani na nje ya Tanzania kuonyesha mitindo yao. Akiongea leo na waandishi wa habari, mbunifu mkubwa wa mavazi na mwanzishi wa Swahili Fashion Week Mustafa Hassanali amesema kuwa maonyesho hayo ambayo yanafanyika kwa mara 7 yanaendelea kuonyesha mabadiliko na kuendeleza mbele mitindo.
Kila mwaka tunajitahidi tubadilike, na kila mwaka tunajitahidi kwamba tuendeleze hiyo sanaa ya ubunifu Tanzania na sanaa ya wanamitindo Tanzania. Sina mengi la kusema, lakini tarehe ya Swahili Fashion Week 2014 ni tarehe 5 hadi tarehe 7 mwezi wa Disemba, hapo hapo hoteli ya Sea Cliff. Nataka kushukuru watu wote kwa kufanikisha hilo jambo.
Pia mwakilishi wa EATV na EA Radio Happy Shame amesema kuwa hii ni nafasi nyingine kwa tenga namba moja kwa vijana kusaidia kutangaza kazi za wabunifu mitindo ya mavazi Afrika Mashariki, hususan kupitia kipindi chake cha Nirvana.
Dhumuni letu kubwa kwa nini tumekuwa tukisponsor hii Swahili Fashion Week kila mwaka ni kwamba tunataka kuviinua vipaji vya madesigner wote wa Tanzania wajulikane East Africa yote, na madesigner wengi ambao wamepitia kwenye mkono wa Mustafa, ambayo kwenye hii panel nzima ya Swahili Fashion Week wakiwa kila mwaka wakionyeshwa kwenye TV yetu ya East Africa, wamekuwa wakijulikana na hata wakitoka nje ya nchi. Kwa hiyo kila mwaka sisi tunapenda kuwepo hapa, na kwa miaka yote hii 6 kipindi chetu cha Nirvana ndio kimekuwa kikitoa mwongozo mwingi sana kwenye swala zima hili la Swahili Fashion Week.
Maonyesho hayo pia yataambatana na mashindano ya kusaka mbunifu chipukizi anayefanya vizuri katika fani hiyo, Swahili Fashion Week.
Awe ni bonge la dem, hata machizo wamesema bonge la dem. Amini we ni bonge la dem, tupendane tupeane, yani kila sehemu. Wendo mama Kaila, of course mi ndo baba Kaila. Amini wendo mama Kaila, achana nao na kufuata wote ni mataila.
Msanii wa muziki Baba Kaila ama Shetta kwa jina maarufu amesema kuwa kwa sasa amesitisha mpango wa kufanya kolabo na wasanii wa muziki ndani ya mipaka ya Bongo na kuangalia zaidi nje kwa ajili ya kukuza zaidi muziki wake na kutafuta ladha mpya. Shetta ambaye kwa sasa anatamba na ngoma ya Kerewa iliyomshirikisha Diamond Platnumz ameweka wazi mkakati wake huu mpya ambao ni pia ni ahadi kwa mashabiki wake kukaa tayari kwa ujio wa kolabo kubwa kabisa za kimataifa kutoka kwake kuanzia sasa.
Nafikiria kuangalia collab international kwa sababu nishafanya collab sana nyingi na wasanii wa ndani. Nafikiria kwa sasa hivi inatosha. Mawili, nitoe nyimbo mwenyewe au nifanye na international artist. Ikiwa tayari nitasema ni nani, kwa sababu ngoma yenyewe iko tayari. Kwa hiyo ni habari ambayo nafikiri mpaka nikiwa natarajia kurelease wimbo wangu nitasema nimefanya na nani au nimefanya peke yangu. Ambayo management inakaa inafikiria ni nani katika hao watano tutafanya nao.
Wivu ni kidonda umeshiriki, ugua pole, chakati juu kiki pole pole.
Kama unachukia vaa miwani usione gere. Kama unachukia vaa miwani usione gere. Weusi hatuna, you just go. Weusi hatuna.
Kundi la muziki la Weusi limejipanga kwa ajili ya kutoa burudani aina yake kwa wakazi wa Moshi pale Club La Liga katika onyesho lao kubwa kabisa la kufunga mwaka 2014. Onyesho hili lenye lengo la kutengeneza mahusiano ya kundi hili na mashabiki wao litashuhudia jukwani kundi hili zima likitoa burudani likisindikizwa na wasanii AY pamoja na Belle 9. Ni Jumamosi hii tarehe 8 mwezi huu ambapo kujipatia burudani kali mlangoni utalipa shilingi 10,000 tu. Weusi.
Unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa na EATV kumchinja kobe kwa taka timing bwana.
Yeah, it's me Dominic Nyalifa, Chezeyer Nyalifa, kama kawaida katika Hala 5 yetu. Kuna mama kapigilia vazi lake zuri kabisa la kitenge na ametabasamu. Jamani, mama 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 huyo mama anasemaje? Hala 5 kwenu wote ndugu jamaa na marafiki na wajukuu zangu wote, akiwemo Rudaina Mgala, ni mimi bibi yao mama Mswahili wa Uchira Moshi. I say mama, tunakumisi sana, wasalimie sana Moshi. Okay, kuna mama pana mwana mzuri kabisa, amependeza jamani. You look good. Anasema ni Rema Miraji and her Her mommy Susan Mango. Halas to our relatives and God bless our presenter. Wow, thank you for the blessing, my dear love Susan. Salimia sana mtoto wako mzuri, mpe kisi yangu sio. Kuna washikaji hapo na show love katika EATV. Ni some kama Ramadhan pande za Muheza Mbaramo, ndio maeneo yangu ya kujidai. Nipo na wana hapa Julie and Miraji, wote tunaikulisha vyema E-Newz ndani ya EATV. Chezenya Nyalifa wewe, utashikwa. Hala, thank you sana sana huko Muheza. Mnanipata au si? Mambo ya kitanga. Okay, katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, let's check it out. It's me Dominic Nyalifa, nafurahi sana kwa picha zenu nzuri. Hala 5 to you all.
Ye, wananiita Vincent Savi kutoka maeneo ya Motown Pasua, anazungumzia 93.4. Niko hapa na cheki E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.